Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo ziko dhahir na ambazo zimejificha. Allah anasema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkijaribu kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi mkatimiza idadi ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ziko neema ambazo tuko nazo ambazo tuna haki ya kuzitaja na kuzizungumzia, na pia hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na hakika hapana shaka kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala una haki ya kuzihadithia. Na maulamaa wamesema miongoni mwa kuhadithia neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni antadhhara tilka ni'am alaik, ni hizo neema za Allah subhanahu wa ta'ala zidhihirike kwako, zionekane kwako. Kama Allah amekuruzuku na watoto, jamii ya watoto iwaone. Kama Allah amekuruzuku mali, jamii hizo mali izione. Kama Allah amekuruzuku akili, akili jamii ione. Kama Allah amekuruzuku busara, busara dunia ione kwamba uko na busara kweli. Kwa hiyo na sisi miongoni mwa neema ambazo ziko wazi hatuwezi kuzificha ni hii neema hadhihi alkutub, neematu aturath alilmiya, neema ya haya mafanikio ya ilmu ambayo sote tuliyatamani yatufikie, na walillahi alhamdu, sasa hivi ndio haya tumeyapata na kila mmoja wetu anatamani awe nayo. Wallahi hatujui tuanze kutaja vitabu vipi, lakini kwa mukhtasar tunaweza kuambia kwamba kutubu lugha indana, kutubu shari'atu indana, kutubu lusuli indana, kutubu alaqaid indana, kutubu almilal wan nihal indana, kutub alfan jamii alfunun indana. Wallah sisi tuko navyo. La shaka ya kwamba binadamu hatosheki, kwa sababu kila akipata huwa anataka kuongezewa, na sisi sio kwamba tayari tumeshashiba, lakini tunasema kwa tonge ambazo tumeweza kuzipata tunao uwezo wa kuweza kupata kimo cha maisha na kuweza kuendelea. Kwa hiyo neema kama hizi tunawaomba ndugu zetu katika jamii ambayo imetuzunguka ndani ya mji huu wa Mombasa, Waislamu, hii neema inatuhusu sote na tuweze kukusanyika pamoja kuweza kusoma vitabu hivi na kuweza kunufaika zaidi na zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun saturadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo kwa neema hii sisi Jumuiyatu Da'wa Al-Islamia, Judai Da'wa Group, ambayo walillahi alhamdu tumepata neema hii, tunasema Waislamu karibuni, njooni tusome, njooni tusome vitabu tuweze kunufaika, tusipoteze muda huu, ni wetu sote unatungoja. Allah subhanahu wa ta'ala atutilie baraka katika maisha yetu sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.